Na sasa tuelekee mkoani Dodoma ambako wakazi wa manispaa ya Dodoma wameitaka Wizara ya Nishati na Madini kutoa elimu ya uchimbaji madini na upatikanaji wa leseni katika maeneo ya vijijini ili kupunguza migogoro baina ya wananchi, viongozi na wamiliki wa leseni za uchimbaji. Wakazi hao wametoa wito huo mjini Dodoma wakati wakipatiwa elimu juu ya sheria na taratibu za kufuata katika shughuli za utafutaji wa madini. Taarifa ya mwandishi wetu Shabani Kwaka inasomwa na Samuel Chamlomo kutoka Dodoma.
Sio gari la kutembea mjini.
Elimu juu ya kuzingatia sheria na taratibu za utafutaji wa madini ya aina mbalimbali inaendelea kutolewa na maafisa wa Wizara ya Nishati na Madini katika maeneo mbalimbali mjini Dodoma. Utaratibu huo wa utoaji elimu umewavutia wakazi wengi mjini Dodoma, huku wengi wao wakiibuka na maswali na malalamiko juu ya watendaji wa Wizara ya Nishati na Madini kutotoa elimu vijijini ambako ndiko kunakumbwa na migogoro lukuki.
Msitembelee mijini, mtembelee huko huko kwenye kando, huko kwenye milima na vijijini. Watu wanadhulumiwa madini, wanaenda wanajiita wawekezaji, wanawadhulumu watu, wanawaambia ili eneo muhame, muondoke, wanatengeneza ile sehemu, wanaingia ujanja ujanja na viongozi wachache wa pale wanawadhulumu watu. Ushauri wangu mimi ni kwamba muende huko huko huku mijini huku. Ndio maana mnaona sisi tunakuja kurundikana huku, kwa sababu kule vijijini kule ndo matatizo yote yako kule.
Tena ni vizuri mnatoa tarehe maalumu kwamba bwana, ninyi mmekuja kuomba, lakini pamoja na kushughulikia vibali vyenu tutakuja kutoa elimu tarehe fulani, siku fulani, watu waalikwe, iwepo mikutano ya hadhara ambayo wananchi wa kawaida wataisikia, kwa sababu hii ya kutumia viongozi, kwa mfano unayosema elimu ya kutumia viongozi, si viongozi wote ambao wanapenda watu wao wa chini wapate taarifa sahihi zote.
Wakazi wengine wakataka kujua haki zao endapo madini yatagundulika kwenye mashamba au viwanja wanavyomiliki.
Je, huyo mwananchi akagundua katika eneo lake kuna madini, eneo analomiliki yeye, kwa mfano shamba, akagundua hilo shamba la madini, na mwananchi huyo bado hapo sheria inasema madini yote ni mali ya serikali. Je, yeye atafaidika vipi na hayo madini na wakati sheria inasema ni mali ya serikali?
Maafisa wa wizara wakatoa majibu papo hapo.
Kimsingi ni kweli madini yote ni mali ya serikali, hata hiyo ardhi ni mali ya serikali. Imekuwa bahati kwamba wewe unamiliki ile shamba, lakini kumiliki shamba si kumiliki madini. Ndio maana unapotaka kuyanufaika nayo yale madini lazima upate kibali kutoka wizara husika, hapo ni Wizara ya Nishati na Madini.
Unapogundua sehemu kuna madini, usikae tu au usianze kufanya shughuli yoyote bila kwanza kufika katika ofisi ya afisa madini mkazi, kwa sababu wewe utapoanza kufanya shughuli zako pale, sisi tunasema utakuwa unafanya shughuli zako kiholela. Anaweza akaja mtu mwingine kutoka sehemu nyingine tofauti, akaja pale akayaona hayo madini, akaja ofisini kwetu. Kwa hiyo wewe kukaa pale kimya na kwenda kufanya shughuli zako taratibu bila kushirikisha ofisi ya madini, inampa nafasi yule mtu kufuata taratibu nyingine zote za madini ambazo zitamfanikisha yeye kupata leseni. Zikikuacha wewe ambaye uko pale pale unalalamika tu kwamba huyu amekuja kuchukua hivi na kuchukua hivi, lakini sisi tunafanya kazi na wale watu tu ambao wana leseni za madini.
Wa Dodoma, tafadhali tunakuomba urejee katika gari la matangazo uweze kuuliza swali.
Wizara ya Nishati na Madini inaendelea na utaratibu mpya wa kutoa elimu moja kwa moja kwa wananchi katika vijiji, kata na wilaya katika mikoa nchini juu ya sheria, taratibu na sera ya nishati na madini kupitia mikutano ya hadhara.